Tunaendelea inshallah. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Jathia, kauli taala, wa ikhtilafu al-laili wan-nahar wama anzala Allahu minas samai min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifi ar-riyahi ayatin liqaumin ya'qilun. Pia ametaja katika aya hii ya 5 katika sura Al-Jathia, wa ikhtilafu al-laili wan-nahara, kwa kule kukhtilafiana kwa nini usiku na mchana. Kwa hivyo tumeona pia aya nyingine katika Ra'd pia na katika Zumar aya kadha, katika Fatir, yuliju llaila fi nahar, hutia usiku katika mchana, kama aya yetu tunasoma Luqman, wa yuliju nahara fi llail wa sakhara ash-shamsa wal qamar, kama ilivyokuja katika aya yetu sisi tunaisoma aya 29, wasakhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma, mpaka hapo kama aya yetu kullun yajri ila ajali musamma, lakini hapa kaja kullun yajri li ajali musamma. Huku katika aya yetu ya Luqman kullu yajri ila ajali musamma, na hapa kullu yajri li ajali musamma. Usije kaniuliza tofauti, kwa nini hapa ila, kwa nini hapa li halijanijia, ila ndo kwanza naliona sasa hivi, ili litafanywa kazi labda kesho inshallah, tutafute. Nasema kweli sijapitia jambo hilo. Dhalikumullah, Allahu akbar, dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Sura hii Luqman iko karibu na Fatir inakuja, na aya hii Fatir utapoisoma utasema rudini Luqman kwenye aya 29. Yuliju laila fi nahari yuliju nahara fi layl sakhara shamsa wal qamar, zote zinakwenda ila ajali musamma, na kwamba nini? Anna Allah bima ta'maluna khabir, dhalika bi anna Allah huwa alhaq. Aya 30, ujue kwamba Allah ni haki, wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Aya 2 29 30 hizi utaikuta katika aya moja tu ya Fatir 13. Subhanallah, haya mambo yanakwenda kwa mpangilio, mpangilio wa kihikma kubwa, hikma ilahia, ha? Hikmatun ilahiyya. Dhalika bi anna Allah alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allah huwa alaliyyul kabir. Kwa hivyo hapa liajali musamma, dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Hata kitu kidogo kabisa hawamiliki, kila kitu cha Mwenyezi Mungu. Tumesema katika Muzammil, Mwenyezi Mungu aliposema kuwasifu masahaba pamoja na Mtume, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, Mola wako anajua kwamba unasimama kidogo kasoro ya thuluthu mbili ya usiku, 66% thuluthu, sio labda 60%, 62, 69, 61, 59%, 58, zote karibu na thuluthu mbili, lakini zaidi ya 50. Wa nisfahu, siku hiyo unasimama usiku nusu ya usiku, 50% ya usiku. Ikiwa usiku masaa 8, basi masaa 4 unasimama. Wa thuluthahu, na siku nyingine thuluthu, umechoka, taabani, unaumwa, unataka kupumzika mapema siku hiyo, au sio? Wa taifatu min alladhina ma'ak, na kundi la masahaba waliokuwa pamoja na wewe wanakuiga wewe ya Rasulullah, ya Muhammad. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anakadiria usiku na mchana wependao. Na hiyo pia inaingia katika nini? Katika maana nini? Ya kugeuza usiku kwa mchana na mchana kwa usiku. Kuja kwa usiku na mchana pia hii inabeba maana katika maani zake. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar. Kwa hivyo ukitizama Surat Muzammil hii na Fatir 13, na wanahara khilfatan liman, wa ayatun lahumul lailu katika Yasin, wa ayatun lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun, inachangia katika kukupa maana ya nini? Maana ya usiku na magani mchana unageuka kwa usiku. Wa ayatun lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara, usiku nasa salkh nini?
Kuchuna, sio kama unavyomchuna mbuzi au kondoo au sio ng'ombe. Naslakhu minhu nahara, tunauchuna ule eh? Na kuchuna lazima unaondoa kutoka surface yake, kutoka sehemu ya juu unaondoa sehemu, au sio? Nama unavyopenya yuli ukapenya, unaondoa ule mchana, unauvua ukaingia na usiku, unaondoa ule usiku, njoo hapa, unauvua inapofika alfajiri asubuhi, unauvua hivi unaupenyeza katika nini? Katika mchana. Wa ayatu lahum llailu naslakhu minhu nahara faidha hum mudhlimun, mara hao wako katika kiza. Washamsu tajri limustaqarrin laha, jua linakwenda mpaka pale lilipokusudiwa kufikia kituo chake. Dhalika taqdiru aziz alim. Walqamara qaddarnahu manazil, kuja kwa mwezi na kukadiriwa manazil, sehemu zake za kupanda na sehemu za kutua, eh? Manazil hata ada kalurjuni alqadim, inarudi yule mwembamba ukawa nini, ikawa hilal mwembamba. Mwezi ushaona jamani, haya Ramadhani ishaingia, mwezi umeona, sikukuu kesho, au sio? Kwa hivyo kalurjuni alqadim. Tena Mwenyezi Mungu anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, la jua halitakiwi litangulie mwezi, wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hautakiwi utangulie mchana. Umekuja usiku, haya ingia mchana, la leo subiri, nachukua shift mbili pamoja mimi leo, naendelea na usiku wangu, kesho nitakupa. Inawezekana hivyo? Abadan. Binadamu anaona shift bwana, piga night mbili alafu chukua off siku tatu. Jua mwezi ni kiza, akiji kamwambia jua leo subiri, usitoke, usichomoze leo, acha niendelee upande wa pili pia. La, sasa mimi jua na nguvu zangu zote ndio situmia nguvu zangu kumulika ardhi, la lazima nimulike, sikubali. Wala lailu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun, yote katika anga vinaelea. Subhanallah. Kwa hivyo kuna maneno yaliyotumika hapa katika lugha ya katika hizi ayat tulizosoma sisi, na waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, katika aya 12 sura Isra tumejalia usiku na mchana ni aya mbili, ishara kubwa, miujiza miwili, eh, au sio? Famahawna ayata layl, au sio? Tukafuta hii aya ishara, hii miujiza, aya ya ishara ya usiku kwa mwangaza wake jua nini mwezi tukaondoa. Famahawna ayata layl waja'alna ayata an-nahar mubsira litabtaghu min fadli, au sio? Tumefanya hii miujiza ya kuumba kwangu mimi kwa jua ili kupeni mchana iwe kwenu nyinyi. Tumeufuta usiku. Kwa nini tumefuta usiku? Na wakati gani? Wakati Allah wahdahu alam, mwenye pekee anajua. Na ungelikuwa, hebu niambie, jua linakukalia hapa masaa 12, limeondoka jua na mwangaza wake, leo tutatua jua tutapata kupumzika na joto. Mara mwezi huo umechomoka na jua na mwangaza wake kama jua itakuwa bala. Ndo hayo tena, hakuna usiku. Tumeuzima, umezimwa. Fa mahauna ayata al-layl, tumefuta kama kufuta raba, kufuta kitu, umeondoa ule mwangaza wake, dhahaba dhauhu, mwangaza wake ukaondoka, ukawa nini, ukabakia nini? Ayat nahari, nini ayat nini, ishara ya mchana, jua iwe mubsiratan, yenye kukupeni mwangaza kwa ajili ya kuona mambo na kwenda kutafuta kazi na kutafuta maisha, au sivyo? Subhanallah. Litabtaghu min fadli wa litabtaghu fadli wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Na kuja kwa kisa, kuja kwa mwezi mwembamba kalujun qadim hilal, ukaja kama Badr, ukaja nini kwamba ukaondoka, kiza totoro, siku za mbala mwezi, siku za mwezi mwembamba, siku na subhanallah, Mwenyezi Mungu kajaalia nyakati uweza kujua, wayasalunaka anil ahilla kul hiya mawaqitu linnas, sio walhajj. Wakiuliza kuhusu mwezi, mwambie kwamba hii ni kumejaliwa kwa ajili ya watu wapate kujua nini nyakati zao. Sisi nyakati zetu zinakwenda kwa mujibu wa mwezi. Mwezi hata mwezi ushapita, mwezi wa pili umeingia, umetoka Rajab umeingia Shabani, umetoka Shabani umeingia Ramadhani, umetoka Ramadhani umeingia Shawwal, umetoka Shawwal umeingia nini?
Dhulqaida, umetoka huko umeingia Dhulhijja, au sio? Alafu inaingia nini? Muharram, na miezi inakwenda, halafu tukajua adadi sinina wal hisab. Sisi Uislamu hautambui mwezi, mwaka wa nini? Mwaka wa jua. Unatambua mwaka nini? Mwaka wa mwezi, au sio? Mwezi unapoandama, litaalamu adadi sinin wal hisab, kuhusu mwezi. Na utaona kwamba uliokuwa sahihi hasa katika kukupa wakati vilivyo ni mwezi zaidi uko jua, kwa sababu mpaka lichomoze mwezi ndio unajua ni uanze upya baada ya kusha kughibu, ukaja ukachomoza, sasa hivi mwezi leo mwezi umeshaandama, siku mpya inaanza, na sivyo? Na Mwenyezi Mungu ametaka kwamba sisi tutumie mwezi kwa kujua ni nyakati zetu, umuhimu wake. Na hii moja tu katika faida zetu tunazopata, au sivyo? Lakini hasa na faida chungu zima, Allah wahdahu a'lam. Haya, Mwenyezi Mungu ametushafahamisha hapa katika aya kadha za kuonesha namna gani kupatikana kwa usiku na mchana. Na kuna maneno yaliyotumika katika lugha hapa, tumeona yughshi laila nahara. Yughshi yani unafunika. Kwa hivyo kilichokuwa kabla hajafunikwa kinaonekana, mwangaza unaonekana, unapokuja usiku unafunika, au sio? Walaili idha yaghshaha, au sio? Walaili idha yaghsha yughshi laila an-nahar, unafunika usiku, unafunika mchana, yani mchana unaondoka mwangaza wake, au sio? Na hii moja katika maana kufunika al-ghata, Tumeona kwa yajalu hafifan, kwenda mbio kwa spidi aliyoweka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tumeona yukawiru laila ala nahar wa yukawiru nahara ala lail. Yukawiru tumesema nini? Kuzungusha kitambaa mfano kichwani, kupiga kilemba, yukawiru zunguka. Haniambie kitu gani unaweza kukawir ila ikawa nini? Si kama mviringo uliokaa kama duara, au sivyo? Haiwezekani. Sasa unataka aya gani kuambia kwamba ardhi, mbona ardhi imesema ni wal ardha madadnaha, tumeifanya iwe refu moja kwa moja inakwenda, haijapinda, haija nini, ala madadnaha, kwa jicho lako lilikuwa kwenye ardhi. Hebu panda, taalau, nendeni juu, pandeni juu muitizame ilivyo. Tutakuwa kama tumekaa hatujapanda rocket. Mbona tulipopanda rocket tumejua kumbe ardhi yetu imekaa duara. Taalau kifikra, pandeni juu kifikra, ujue anayesema aliyekuwa juu kabisa huwa Allah, alikuumbia hii dunia akakwambia imekaa duara, mviringo, imekaa spherical, kama mpira, au sio? Na ndio akakwambia yukawiru laila nahar. Kwa hivyo yukawiru, unapochukua kitambaa chako ukapiga kilemba chako unazunguka duara kichwani, au sivyo? Hii ndio maana nini yukawiru. Na kwa hivyo tumeona pia yukawiru inaleta yalhaqu ahaduhuma al-akhar, kila mmoja inafuatia mwenziwe, inafuatia mwenziwe. Pia maana yukawiru bimaana yalhaqu ahaduhuma bil akhir, mmoja anamfuatia mwenzake nyuma, au bimaana idkhalu kullu wahidin minhuma fi sahibihi, kila mmoja inaingia kwa mwenziwe. Usiku unaingia kwenye mchana, mchana unaingia kwenye usiku. Yukawiru zote maana nini? Yukawiru kama walivyoelezea maulama katika tafsiri, sawa. Halafu tukaona yulij, kupenyeza, na kupenyeza huku unasababisha yazidu min hadha fi dhalika wa min dhalika fi hadha, huu usiku kuzidi mchana na mchana kuzidi usiku, pia imechukuliwa maana hiyo. Kwa hivyo tunaona namna gani usiku na mchana. Baada ya kueleza yote haya, nafikiri mtu anaweza kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu namna gani alivyotumbia ulimwengu, halafu hajanyamaza tu akakaa bila kumtanabahisha kila anayetafuta ilmu, wakatengeneza zana zake mbalimbali za kisayansi, wakenda wakachunguza, wakaona Mwenyezi Mungu ametaja aya kadha kadha. Anafika stage pahala akagundua kitu, oh, tumegundua kadha, anaambiwa nenda katika aya kadha, imetajwa katika Qurani, ndio imetajwa. Nani kamfundisha Muhammad? Sijui, labda mashetani wamesema.
Kuna mmoja aitwa Corona na kuna nani makafiri, baada ya kuona mambo ya geology na mambo alipokuja kuchoma kwamba nani kamfundisha Muhammad, sijui, labda shetani kaja kaambia. Sasa shetani anajua. Astaghfirullah. Ah, tuendeleeni jamani, au ndio tufunge tena darasa, maana dakika 16 zimeshafika hapa. Wasakhara shamsa wal qamar, na amevidhalilisha jua na mwezi kwa ajili ya binadamu afaidike navyo. Na taskhir, wallahi zimekuja aya 16, wasakhara sakhara, na zaidi katika zote zimekuja shamsu wal qamar, ule laila wan nahar na mengineyo na albahar na mengineyo, lakini zaidi hiyo sawa. Yote kwa nini? Watanabaha binadamu waone umuhimu wa usiku na mchana. Hadha wallahu alam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.